Wakazi wa Fulugani, kaunti ya Kwale, wameapa kusitisha shughuli za ujenzi wa mradi wa bwawa la Mwache unaogharimu jumla ya shilingi bilioni 20, wakilalamikia ubaguzi katika kutoa nafasi za kazi. Wakazi waliojawa na ghadhabu Alhamisi walifunga barabara inayoelekea kwenye lango la mradi huo wakidai nafasi zao za kazi kama walivyoahidiwa. Ujenzi wa bwawa hilo la Mwache ambao mkataba wake ulisainiwa mwaka 2018 ulipangwa kuanza Februari 15 mwaka huu na kukamilika baada ya miaka 7.
Mradi huu ulicheleweshwa kwa miaka kadhaa huku mjenzi kutoka kampuni inayomilikiwa na serikali ya Uchina ikisubiri serikali kukamilisha zoezi la fidia ardhi kwa wakazi. Wakazi walikuwa wakilalamikia kuwa malipo ya fidia kati ya shilingi 250,000 hadi 300,000 kwa ekari ni ya chini sana. Takriban watu 12,000 watahamishwa kutokana na mradi huu ambao unahitaji hekta 250,000 za ardhi na unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mpango wa usalama wa maji wa Kenya. Kwa mujibu wa wakazi hao, kulifanyika kikao cha wadau kukiwemo utawala wa mitaa na kata, ambapo ilikubalika wangepewa kipaumbele katika nafasi za kazi. Kamati iliundwa kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wa vijiji vya Fulugani, Mwashanga, Mwache na Nunguni pamoja na vingine ili kujadili nafasi za kazi zilizopo. Lakini wakazi hao wanadai kuwa hawakuambiwa lolote, ila tu waliona wachimbaji na vifaa vingine vikiletwa kwenye eneo la mradi wiki mbili zilizopita.
Maana ni ahadi ambao walituahidi, ndio tukakubali kutoa mashamba yetu. Jamani, twataka ile kazi kwa sababu nyumba zetu zilikwama. Tukipata hiyo kazi jamani, si tumalizia ile miradi yetu? Ndio. Hapo si ni kweli? Tukipata hiyo kazi, si tutaweza tukasomesha watoto wetu?
Kulingana na wakazi hao, wakazi wanapaswa kuelezwa ni kwa nini usaili wa madereva na waendeshaji mashine alifanyika Kilifi, ilhali mradi huo ni wa Kwale.
Ombi letu ni kazi ianze sisi kwa sisi waitiriwa, hivyo ndo tunataka, kama vile alivyoongea hapo mara ya kwanza kwamba hizo kazi zikianza tutaanza na nyinyi waitiriwa.
Utanilaumu useme vijana ni wabaya, lakini si ubaya, ni sababu kuwa hatuko busy. Na kazi imekuja hapa nyumbani, ni sisi wenyewe tufaidike. Si kuwa pengine kuna mtu kutoka sijui ni wapi ama wapi ama wapi, hakuna. Sisi wenyewe tufanye kazi kama tulivyopeana mashamba yetu yakaenda.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la maji la Pwani Martin Suma, hata hivyo, amewashutumu viongozi wa eneo hilo kwa kusambaratisha ujenzi na mradi huu. Dolly Mirigi, Dira ya Hope TV.